Mtazamaji wa Busokelo TV, hapa ni katika mahakama ya wilaya ya Kyela ambapo leo zimeweza kutolewa hukumu kadha wa kadha, lakini kubwa ni pamoja na hukumu ya kesi iliyokuwa ikimkabili mwalimu wa shule ya msingi ya Ngeleka iliyopo halmashauri ya Busokelo, Mwalimu Juma Venansi Muhanga ambaye yeye amehukumiwa kutumikia kifungo cha miaka 30 jela, kulipa faini ya shilingi 500,000 pamoja na kuchapwa fimbo 4 baada ya kupatikana na hatia ama kosa la ubakaji wa binti mwenye umri wa miaka 13 mkazi wa Njisi Boda hapa wilayani Kyela. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Kyela Paul Barnabas Mabula. Mara baada ya kutolewa kwa maamuzi ya mahakama, mwendesha mashtaka wa serikali wakili Davis Msanga, yeye kama upande wa mashtaka wanazungumziaje maamuzi ya mahakama? Na pia bibi wa muhanga wa tukio hilo yeye anazungumziaje mara baada ya hukumu kutolewa kwa kitendo alichofanyiwa mjukuu wake?
Katika maamuzi ambayo ya kesi zilizoamriwa leo na mahakama ya wilaya ya Kyela ni pamoja na kesi ya mshtakiwa anayeitwa Juma Venance Muhanga aka au almaarufu kama Joel, na yeye ni Mpare kwa kabila, miaka 41, na ni mkazi wa Njisi, lakini pia ni Mkristo na ni mwalimu na anafundisha mojawapo ya shule iliyopo huko Busokelo ndani ya wilaya ya Busokelo. Na yeye kosa lake au shtaka analoshtakiwa nalo alilokuwa anashtakiwa nalo na mahakama na alishtakiwa na jamhuri ilikuwa ni kubaka, na kosa hilo ni kinyume na kifungu cha 130 kifungu dogo cha kwanza cha pili e na 131 kifungu dogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Na kwa ufupi, tukio lilitokea mnamo tarehe tofauti tofauti la kumwingilia huyu muhanga ambaye sitataja jina lake kwa ajili ya faragha, lakini ilikuwa ni tarehe 20 ndio alipoanza kumwingilia mwezi wa 11 mwaka 2023, na aliendelea kwa nyakati tofauti tofauti, na mara ya mwisho akaja akambaki ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2024 huko huko katika kijiji cha Njisi ndani ya wilaya ya Kyela na mkoa wa Mbeya. Kwa kifupi pia ni kuwa muhanga na mshtakiwa ni watu wanaofahamiana, ni watu ambao wanaishi ni majirani. Lakini kubwa zaidi kwamba bibi wa muhanga ambaye ndiye mlalamikaji katika shauri hili, yeye alikuwa alimwamini huyu mwalimu baada ya kuhamia maeneo hayo na kuishi, aliweza kumwamini na kumchukulia kama kijana. Akawa anampa anamwachia na access au ana uwezo wa kuingia wakati wowote na kutoka kwenye nyumba ya hiyo bibi, ambapo bibi anaishi na huyo muhanga, na alikuwa akiweza kumwachia funguo wakati wowote ule anaingia, lakini bibi kwa kuwa yuko busy na mambo mengine ya kiuchumi ya kijamii, alimekuwa akitumia nafasi hiyo kumrubuni huyu muhanga ambaye mwenye umri wa miaka 13 ambaye ni mtoto, na kumlaghai, akimfanyia mapenzi ya awamu zote. Amekuwa akimpa vizawadi zawadi, mara pipi, mara biskuti, mara maandazi, mara mchele wa kutafuna, mara hela taslimu, kwa hiyo kwa ajili ya matumizi madogo madogo. Kwa hiyo kutokana na hayo mazingira, vile vile alikuwa licha ya hizo zawadi, lakini pia kuna akimaliza kumfanyia alikuwa anamwambia, anamtisha, anamwambia sasa wewe ukisema jambo hili kwa bibi yako, bibi atakufukuza hapa nyumbani, kwa maana angekosa wapi pa kwenda kuishi. Kwa hiyo katika mazingira hayo mtoto hakuweza kusema. Kwa kuna sababu kuu mbili: kupewa zawadi, lakini pia hiyo ya kutishwa na muhanga kwamba vinginevyo hapa utafukuzwa, kwa sababu na mtoto aliamini muhanga yupo karibu sana na bibi yake, kwa bibi angeweza kumwelewa jambo lolote lile na lingekuwa baya, kwamba angeweza kufukuzwa. Kwa hiyo hakuweza kusema mpaka ambapo wanafunzi wenzie walivyomuona shuleni akitumia tumia hela, ndipo wakashtukia kwamba huyu atakuwa anamwibia bibi yake, kwa sababu bibi yake nje ya nyumba ana banda la tunaita kiosk, anauzauza vitu mbalimbali, nyanya, vitunguu, ndizi, nini. Kwa waliamini watoto hao wa shule kwamba huyu atakuwa anamwibia bibi yake, kwa sababu mara nyingi wanamuona akijivinjari vizuri na hela shuleni. Sasa watoto hawa waliweza kutoa taarifa kwa baadhi ya watu, mmojawapo walimu, lakini ikaonekanika itabidi kumuuliza, wakamshauri kwamba wakamwambie bibi yao. Kwa kwenda kumwambia bibi, na bibi pia akashtukia akasema, mimi sijaimpa hela na huwa hawezi kuniibia, sasa ni kama ananiibia, hapana. Ndio kuanza kufuatilia, akakumuuliza, ndipo alipoweza kutaja kwamba huwa anapewa hela hizo na mtu fulani ambaye ni kijana anaye ishi naye karibu, lakini anamlea katika mazingira hayo. Maamuzi ya mahakama leo hii baada ya kusikiliza ushahidi wa pande zote mbili, kwa maana ya upande wa jamhuri na upande wa utetezi, mahakama imempa adhabu anayostahili kwa mujibu wa sheria, ambapo ni kifungo jela cha kutumikia jela kifungo cha miaka 30. Na upande wa jamhuri, kwa mujibu wa adhabu hiyo tumeridhika, la kusudi iweze kuwa fundisho pia kwa jamii, lakini pia kwa watumishi, hasa walimu ambao wanaonekana kuto kuacha vitendo hivyo viovu. Ukishakuwa mwalimu una mazingira kuaminiwa kama pia sehemu ya ulezi, lakini pia kama mzazi. Kwa hiyo kunapofanyika vitendo kama hivi, kwa kweli sio vyema. Japo ni kweli katika mazingira ya kawaida mwalimu mkiona mpaka kesi ina mtu anafungwa kwa kesi za walimu zimekuwa na changamoto nyingi sana, na siwezi kuzungumza hapa.
Mahakamani ndo hatima yake sasa, ndo leo. Na hata hivyo hapo katikati ulikuwa mwezi wa 6 sijui ngapi, anasema nimeshinda, mwache tuhangaike huko, linahangaika jitu zima, kesi nimeshinda. Basi alikuwa ananipa stress kila wakati kwa sababu tuko jirani na vile vile tuko jirani na hivyo vile. Basi akipita yeye ni maneno ya kunimwagia mimi ya sumu kiasi ya kwamba alikuwa ananiathiri hata ubongo wa akili yangu. Unaona? Basi mimi kwa hiyo tulivyokuja hapa leo, maana nikapigiwa simu kwa leo ndo hukumu. Kwa kweli nimefurahi sana, maana nimefika hapa kabla hata ya saa 2. Furaha tu ya kusema nikaisikiliza hiyo hukumu hiyo. Basi kweli nimefika hapa, tumekaa hapa, ndio bahati nzuri wametuita, tumeingia mule. Na washukuru sana. Kwanza natoa shukurani kwa hakimu, ametenda haki, Mwenyezi Mungu amjalie. Pili, nawashukuru mapipi wote na mawakili. Tatu, maafande ninawashukuru kwa sababu walikuwa wanalifuatilia mpaka wakaja kaangalia nyumbani kwangu. Je, kweli huyu kwake huyu mshtakiwa ana umeme? Wakakuta kweli ana umeme, nyumba yake imelazwa bati. Je, kweli ni jirani yake? Na kweli wakakuta ni jirani yangu. Unaona, jirani hapa na hapa. Kwa hiyo wale nao nawashukuru sana, maana walikuja kuthibitisha, wakaenda hadi kwa wanafunzi shuleni waliokuja kuniambia, wakathibitisha, watoto walieleza vizuri sana. Unaona, kwa hiyo nashukuru yani wote, hata wale waliotoa ushahidi huku, barozi, dokta, nitasema wangapi, yani ninashukuru. Na kusema zaidi mimi sina, yani ni kushukuru tu. Na washukuru wote waliotoa hukumu sahihi ya leo. Hiyo inaitwa hukumu sahihi, kwa sababu mnyonge mnyonge ni haki yake, mpeni. Mimi kweli sijasoma tena mimi mjane, sina mtu pale nyumbani, kwa maana alinionea kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ninaishukuru sana mahakama sana tena.
Mama, kwa kifupi tu, kwa hiki ambacho kimetokea kwa mjukuu wako, kwa wewe, kwa sisi jamii nzima, unapata funzo gani namna ya sisi wazazi na walezi kukaa vema na watoto wetu ili kuwalinda?
Naam. Sawa sawa. Yaani hapa sasa tusikaribishe majirani ambao huwajui tabia zao. Kwa sababu mimi nilivyomwona mwalimu nikasema labda ni mtu mwema, kumbe ni adui. Kwa maana hiyo mpaka dakika hii nishajifunza, sirudii tena kukaribisha mtu nyumbani pangu.